Okay. Bwana basi hii hapa ni 21 episode katika mashine safi kabisa. Kitu bomba wanaita Nipende Tena na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana kumbuka namba zangu ni zile zile kwa jumlisha 18155889811. Unanipata kupitia WhatsApp kama kawaida, ni The Jolly Voice. Tukizidi kabisa kuliamsha popo katika mashine kali hii hapa Kigongo safi, wanaita Nipende Tena. Bwana, tia comment yako chini, kitu gani umejifunza kwenye filamu hii kwa episodi chache hizi tulizotazama. Nini umejifunza kwenye picha hili? Na pia kuna watu wengi sana ambao wanatazama picha hii bila kubinya kibata kilichoandikwa subscribe. Wanatazama picha hii bila kusubscribe katika channel hii, sawa unakuwa so ungwana. Na unasemaje? Bwana basi jiunge katika familia yetu kwa kusubscribe. Na baada ya hapo utakuwa mwanafamilia wetu, utakuwa wamoja kuanzia hapo. Hii hapa ni 21 episode katika mashine safi kabisa, wanaita Nipende Tena na Mr. Burudani. Bwana twende tukaianza kwetu. Hii hapa wanaita Nipende Tena. Basi tuanzie hapa.
哎，阿忠，快停车！
Sasa binti alipofika hapa alimzuia Zo, anaambia kuna kitu nimesahau.
有一件重要的事我忘。
Nimesahau kumueleza Young Master kitu fulani. Turudi kidogo. Sasa ilibidi arudi, kuna kitu ambacho amesahau kumueleza Shinli. Ikabidi arudi kule alipotoka.
乔芳为了维护你，
Ambia kwa maana hiyo Kiafen aliumia kwa ajili yako. Yaani anaambia ndio.
但是，如
Kwa ajili ya kunilinda mimi aliyariski maisha yake.
我这终身
Na hiyo ndio ilikuwa sababu kuu kabisa mimi kwenda Japani pamoja na Kiafen.
在日本做完手术之后，
Anaambia hata hivyo pia kipindi hicho Kiafen aliwahi kuninunulia, anaambia aliwahi kunikatia tiketi ambao aliniomba nije kukutafuta.
过来找你，
Yaani wale kunikatia tiketi ili nije kukutafuta huku. Lakini baada ya kufikiria nikaona siwezi nikamwacha peke yake kwa alivyojitolea kunisaidia mimi.
你能把陪他做
Kwa nini nimwache peke yake na akajitolea maisha yake kwa ajili yangu mimi?
整整7。
Kwa maana hiyo nikaamua kubaki, lakini sikutegemea kama ingelichukua miaka 7.
你的选择是对的。
Anaambia chaguo ulilofanya kipindi hicho ilikuwa ni chaguo nzuri.
离开他，
Ambaye ungemwacha na kunifuata usingelikuwa Shinli wangu naye kufahamu.
觉得我爱错了人。
离开以前，有机会再见你一面，可你为什么没有来？
Anaambia
我没有看到你，
mimi nashindwa kuelewa.
收到你的信，
Ambia kipindi kile ulivyoniandikia barua ile ya kutaka kuniona, mimi nilikuja.
看见你的父母，
Ambia nilikuja nikaona wazazi wako, babako pamoja na mama.
我看见你。
Ambia baada ya kufika pale nilikuona wewe ukiwa pembeni yake na Kiafen ndani ya treni. Ambia nilikuona ulivyokuwa karibu yake vile. Baada ya hapo Kiafen alikukumbatia.
当我看到这，
Ambia mimi nilivyoona vile sikuweza kabisa kuvumilia.
哭崩溃，
Sikuweza kabisa kuvumilia, nilishindwa kabisa.
你根本就是在。
Ambia nguvu yangu yote sijui ilienda wapi. Yaani sijui kipindi hicho nini kilinipata katika mwili wangu.
才遇见你，
Ambia yani kama tu Mungu angenikutanisha na wewe mapema sana kabla sijafunga ndoa.
为什么？又得让我们分开？
Ambia kwa nini Mungu anikutanishe na wewe alafu mwisho wa siku chance ya kufunga ndoa na wewe si, yani haipo. Ambia Kiafen, ambia Yuli, niambie nini nifanye? Alimkumbatia jamaa kwa maskini ya Mungu.
我到底该怎么？
I say, ambia nifanye nini ili kuwa pamoja na wewe? Maana sasa hivi mambo yote yameharibika. Sasa kipindi hicho Kiafen ndo anakuja, maskini ya Mungu akakuta amekumbatiana. Binti anampenda jamaa yako balaa, ambayo ndio pendo la ngambo moja. Da. Binti alifika pale, aliwakuta maex wanapenzika. I say, ambia Kiafen, da.
我们九方，
断肠，究竟会有多情伤？
九方，
世间爱恨两茫茫，多少心
Jamaa ilibidi amfuate Kiafen.
不尽。
Ili kujaribu kumfafanulia mambo yote haya. Sasa huku mzee naye ndo katoka hospitalini.
老爷夫人回来了。
Ambia master amerudi.
哎，您慢点。夫人。
Ambia madam. Aya. Basi akapokelewa nyumbani. Mzee kafika, anaona nyumba imetulia. Kiafen.
小龙，
Xiaolong. Sasa akawa anawaita Xiaolong.
小龙啊！
Sasa wapo nyumbani. Sasa bibi Lee, kumbuka yeye anafahamu kila kitu. Anambia nini kinaendelea hapa? Mbona pa kimya sana?
小少爷
Ambia young master alipotea.
不见了，
Anaambia akapotea. Vipi?
怎么没人告诉我啊？
Anaambia jambo kubwa kama hili linatokea afu bado mjaniambia, eh?
说呀！
Ongea basi. Aya.
我才住院2天，
Ambia nimefanya juhudi zangu zote kumleta huyu mtoto hapa.
跟我说呢。
Nini kinaendelea tena? Ongeeni eti. Anaambia mheshimiwa, usijali.
已经找到了。
Mtoto tayari kapatikana. Kapatikana? Aya. Kwa maana hiyo nawe pia ulikuwa unajua kuhusu swala hili lakini ulinificha.
起码
Eh?
我之所以瞒
Ambia nilikuwa nahofia kuhusu hali yako. Aya.
好，现在小龙他们在，
Basi sawa. Xiaolong yuko wapi sasa hivi?
玉莲那里，
Ambia yupo na Yulin sasa hivi. Oh, basi sawa. Twende tukamchukue, twende tukamchukue.
志远，
Anaambia na nafikiri kwamba kwenda kumchukua sasa hivi haitakuwa sawa maana mtoto anaoma kidogo.
好吧。
你们都不明白。
Anaambia umungu amuelewi. Amuelewi, nimewekeza nguvu kubwa sana kumleta mtoto hapa. Sasa akiwa hapa fujo ikasikika kwa nje. Kiafan pamoja na jamaa wako ndo anarudi nyumbani. Mzee ikabidi atoke nje aone nini tena kinaendelea. Maana tatizo moja bado halijasovika.
你听我说，小芳，
Nyingine hili hapa. Ambia nisikilize Kiafen. Nisikilize basi. Ambia nini unataka tena kuongea, eh?
我给
Una nini chengine cha kusema? Anaambia sio kama ulivyoona pale.
小芳，你能不能不要整天？
Kiafen. Ambia kwa nini unanichanganya akili yangu eti?
我又胡思乱想了。
Ambia mimi nakuchanganya akili yako.
是我
Anaambia kwani unataka ni pretend kama sijaona mambo yote yaliyotokea sasa hivi? Unataka niwe unataka nione yani niwe kama sijaona, si ndio?
爱的女人，泪眼相。
Anaambia watu yani mume wangu akiwa na mpenzi wake wa zamani nikiwaona wakikumbatiana huku akilia, mniambie nini kinaendelea, eh?
没法谈下去了。
Anaambia sio kama unavyofikiria, acha acha. Anaambia
难道我真的必
Ambia kwa maana hiyo mimi ndo sifai kwako namna hiyo, si ndio?
是吗？
Niambie. Wakati yani mnakumbatiana huku mkilia, unataka mimi nionaje? Ambia Kiafen. Jamaa alikasirika kweli kweli. Jambia acha kuleta sababu zisizokuwa na maana.
到底谁不？
Anaambia ni nani ambaye analeta sababu zisizokuwa na maana?
哈，
Oya! Sasa mzee si aliona kila kitu. Binti akapangusa machozi, maskini ya Mungu hataki wazee waone kitu hichi. Binti aliyafuta machozi yake.
你怎么出院了？
Ambia baba, mbona uko hapa? Nini kinaendelea?
小芳，到我书房，话给你。
Kiafen, nifuate ndani. Kuna kitu nataka tuongee. Ikabidi amuite Kiafen ndani ili wazungumze nini kinaendelea.
小芳，吧，你发生了什么？
Kiafen, niambie. Nini kinaendelea sasa hivi? Yaani kile nilichoona nini sababu yake?
是没什么，
Anaambia hamna kitu baba.
是我误会失礼。
Ni kwamba tu nimeshindwa kumuelewa Shinli.
巧芳，现在都什么？
Ambia Kiafen, yaani mambo yamefikia katika hatua hii lakini bado unamtetea huyu kijana.
难道你不知事情的严重性？
Hivi huoni kabisa kwamba mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako? Ambia basi sawa.
只要你说，
Kama umesema ya kwamba hamna kitu, mimi sitoingilia mambo yenu, nitakuacha ufanye kile unachokitaka.
以后
Binti analia.
妈，
Baba, Kiafen,
爸不是怪你，
mimi ni kwamba najali tu, najali kuhusu hali yako eti.
你好了。
Ambia ni kwamba nachanganikiwa sijui ni nini cha kufanya.
把事情一五一十的
Ambia niambie kila kitu mwanzo mwisho ili nijue na kusaidiaje.
啊。
Da.
Basi upande wa pili mama alikuwa huku akijaribu kuweka kidogo mazingira sawa, mazingira ya duka lao hili.
哎呀，你怎么
Aya, kwa nini usitulie eti, eh?
腿要？
Inabidi mguu wako upate mama.
玉莲呢？
Yuli yuko wapi? Eh? Mbona yuko hapa tena? Ndio ameenda kutembea tembea tena huko na Mr. U. Ambia ndio, nani mwingine kama hatakuwa yeye? Ambia kwa kuwa amefikia katika hatua hii mama, unaonaje kama tutaita wazazi wake na pia na sisi tukaongea kuhusu swala la ndoa?
不用这么急，
Anaambia aya mama vipi?
于伟，
Anaambia Yue pamoja na Yuli, kwa tabia aliyokuwa nayo Yuli, kwa unavyomjua Yuli, yani ambia ni kwamba inabidi akubali peke mama.
心甘情愿才。
要不是
Yaani Yuli kutembea na Yue kama hivi, hii inadhihirisha kabisa kwamba tayari kashakubali.
一块儿想开口，就由我。
Kilichobaki sasa hivi ni kuita wazazi wao tuzungumze kuhusu ndoa. Sasa kumbuka mama anamdanganya. Binti hayupo na Yue.
跟妈
Binti yuko na mwanaye huko.
好啊。
有时候好，有的时候不好。
Ambia ni kwamba kuna muda anakuwa vizuri afu kuna muda anachanganyikiwa.
那大娘呢？
Vipi, unampenda babako?
好，大娘最
Ambia ndio. Ambia nampenda baba lakini mama pia yupo vizuri.
对大娘，
Ambia kwa maana hiyo kama itatokea nafasi ya kuchagua kati ya baba na mama utachagua nani?
想跟她回家。
Ambia kwa nini nichague, eh? Watoto wengine si wanakaa na baba yao pamoja na mama yao.
小龙，过
Ziolo. Ambia ni kwamba tu kama itatokea siku moja.
则已。
为什么只能
Anaambia kwa nini nichague kati ya baba na mama?
朋友都可以跟？
Ambia wenzangu wanakaa na baba yao pamoja na mama yao pamoja.
你
Ambia ni kwamba tu.
我不要，
Anaambia hapana, sitaki, sitaki.
要跟别的
Ambia nataka baba na namtaka mama wote.
小
Dogo anaambia anataka wote. Ziolon. Ambia samani, ni kwamba mi siwezi nikakuchukua.
的找你，
Anaambia kwa nini?
因为
Anaambia kwa sababu
小龙啊还小，我们跟你说，你
Ziolon, wewe bado mdogo eti. Anaambia siwezi nikakuwa, nashindwa kukuelewesha kitu hichi. Ambia basi niambie nikiwa mtu mzima.
先不能。
Ambia hapana, inabidi ukaende nyumbani kwa baba pamoja na anti ukaishi huko.
如果你想当个大娘家，
我想当妈妈的乖孩，
Ambia mi kweli, ambia hata hivyo kweli nataka kuishi na baba, lakini nampenda mama zaidi, nataka kuishi na mama.
我又不想听。
妈妈真的不
Ambia ni kwamba mama kipindi hichi kweli hawezi akakuchukua eti. Anaambia mama ni kwamba vipi kuhusu hili?
这样
Ambia tufanye challenge. Ambia kuna challenge nataka nikupe.
就可以
Ambia tukimbie mimi na wewe.
输了。
Afu atakayefunga au atakayemshinda mwenzie basi utakaa.
解决。
Anaambia wewe ukinishinda utakaa na mimi, ama mimi nikishinda utaenda kwa babako utaishi na anti.
其他，
Sawa?
你看那边有座，
Hebu angalia. Kuna daraja hili hapa, unaona?
从这儿准备啊，
Atakayefika pale wa kwanza ndio mtu atafanya ambia basi sawa.
定会
Ambia ni lazima nitashinda na nitaishi na wewe mama.
你。
Aya basi, ambia twende.
开始。
Mama alitaka kukimbia na mwanae. Ambia atakayeshinda basi atafanya kile mwenzie anachotaka. Wadogo wanakimbia. Unaambua ni lazima ashinde. Mama si akampita. Akaona hapa mama atashinda kama atakuwa mjanja. Aya, akaona mama hapa. Aya. Ambia mguu wangu mama, eti mguu wangu. Ambia damu inavuja. Aya, Ziolon. Ambia nini shida mwanangu? Aya. Dogo si akaona. Ndo kasukuma mama dogo akakimbia. Ambia mama nimeshinda eti. Ambia nimeshinda. Nitaishi na wewe kuanzia leo. Bwana basi hiyo ilikuwa ni episode ya 21. Tukutane moja kwa moja katika episode ya 22 na Mr. Burudani mitamboni kama kadri tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana hii itakuwaje? Mdogo kamshinda mama yake. Je, mama atakubali kweli kuishi na mwanae? Kashaweka hadi upande wa pili ya kwamba mtoto hatawahi kumtembelea, lakini ndio hivyo sasa hivi yupo na dogo tena. Yaani hapo hadi tayari imevunjwa.
Na vipi, atakubali kweli kuishi na mtoto? Bwana, tukutane katika episode ya 22 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele kwa jumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani.
Jilamba na enjoy, basi stendi ndo wewe kwako